Miaka 25, 26?
25 sasa.
25.
Yeah.
Unadhani umeepuka vitu vingapi mpaka kuweko hapa ulipo ambapo tunaamini umenyooka?
Vitu ni vingi sana, huenda hata nisingekuwa hai. Kwa sababu mimi nisha kujihusisha na magenge hatarishi pia ya mtaani, ya kufanya uvamizi.
Kama ile wanaitwaje wale? Panya Road.
Panya Road, yes. Lakini tukio la mwisho ni mwenzangu alikufa.
Allahu.
Kwa hiyo ilinifanya nika step back kidogo kwenye ule mchongo.
Hiyo wakati tunakujua au?
Hapana. Hiyo nazungumzia katika vitu ambavyo nimewahi kuviepuka. Ishanifanya nishafanya hizi kazi za mvua, kwenye mvua, ile mvua ikiwa inanyesha mtoni unalokota vyuma. Nishalokota sana vyuma. Na humo nadhani humo kuna mtu tulikosana kosana sana vibaya. Kwa hata ingenipelekea labda sasa ningekuwa jela, lakini nashukuru Mungu yuko salama, alipona. Kwa hiyo ni vingi sana ambavyo nilivipitia kwenye maisha yangu ambao siwezi kuvisahau. Yaani nilikuwa
Karibu Jessica, asante. Okay.
Asante sana.
Yeah, hiyo ya kwako inaitwa Strawberry String.
Ni
Na hii ya kwangu ni mojito kutoka Samaki Samaki. Enjoy sana ya.
Oh, Bwana Carlos Katisha.
Bwana Carlos Katisha sana. Ehe.
Yeah. Kwa hiyo ilinipelekea kufanya vitu vingi sana. Nishakuwa yule kupiga debe yule yara kera filifu kwa morombo hiyo. Nimepiga sana hizo.
Ndio.
Kwa hiyo nili experience vitu vingi sana katika umri mdogo. Ndio maana mimi naambiaga mtu sometimes mimi sina elimu lakini nina experience ya maisha sana. Yeah.
Kuna siku nilikuwa naongea na Madi.
Yeah.
Akanambia kwamba kwa wewe huwa unamwambia yeye kama ana suluhisho la kila kitu.
Yeah.
Okay?